You impeached the deputy president. You got a different person to take over. The deputy president is no longer working with you. We were attacked in Limuru, I was there. We reported in the police station, nothing has happened. Kenya is a civil state. We expect the Independent National Police Service to do justice to the deputy president. And the silence of the National Police Service means a lot if nothing is going to happen in the next 7 days. Because any investigation in this country always leads to culprits being arrested. Why are you not arresting people who are seen on TV attacking the deputy president, attacking his car? Lastly, I come from Kajiado. Na kuna mpango, rais pamoja na Bill Gates wanasema watadunga ng'ombe zote za Kenya sindano. Kama jamii ya Kajiado, Narok, tumesema hatutakubali ng'ombe zidungwe. Kama unadunga ng'ombe, dunga yako. Na Mheshimiwa Rais, you cannot force vaccination on people's cattle or sheep and goat without their consent. Haiwezekani. One, before you vaccinate, una vaccinate nini? Ugonjwa gani iko? Number two, why are you forcing it on people? Kama tuko na foot and mouth, mimi naendaga kwa veterinary namwambia kuja unidungie ng'ombe yangu. Why are you forcing a special vaccine created by Bill Gates, funded 80% by the same person, na unataka kutuambia ni lazima tuchukue hiyo vaccine? Your Excellency, you want to introduce genetic imponents. It is dangerous to the product ya maziwa na pia hao wazungu wanasema hivyo, wao wenyewe hawadungi ng'ombe yao, wanasema ng'ombe ya Afrika ndio iweze kudungwa. Hiyo itakuwa ni sawa kweli? Mutigetikire ng'ombe cianyu ithecwo. Mau nĩ maheni na nĩ ũhoro wa ungumania. Twĩ hamwe nginya hau? Nikienda kumalizia, tunaenda msimu wa Christmas. Mimi natakia watu wengine wote Christmas njema, lakini rais akutane na Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Aya, asante sana Mheshimiwa Ngogoyo.